Katika simulizi ya Waafrika wanaorejea nyumbani, tunakutana na mwanadada ambaye alikimbia Sierra Leone akiwa mtoto wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kuishi Marekani kwa muda, aliamua kurejea nyumbani ili kusimulia upya hadithi ya nchi yake.
Name is Adenike Hamilton.
Jina langu ni Adenike Hamilton, watu wengi wananiita Nike.
Call me Nika. I'm a Sierra Leonean American.
Mimi ni Mmarekani wa Sierra Leone, nimerejea nyumbani hivi karibuni.
Recent returnee back to Sierra Leone. I am a storyteller.
Mimi ni msimulizi wa hadithi na mtayarishaji wa filamu.
I'm the founder of Third Culture Productions.
Ni mwanzilishi wa kampuni ya Third Culture Production.
Left Sierra Leone when I was 5 as a refugee. I moved to the Gambia, where I lived for 2 years before resettling at the age of 7.
Niliondoka Sierra Leone kama mkimbizi nikiwa na miaka 5. Niliishi Gambia kwa miaka 2 kabla ya kuhamia Marekani nikiwa na umri wa miaka 7.
Moments. I remember when the war happened.
Nakumbuka nyakati na wakati ambapo vita ilipotokea na tulikuwa tukijiandaa kuondoka.
I remember getting ready to leave, and we actually left by boat.
Tuliondoka kwa mashua.
So when I first moved to the States, it was tough because whenever they heard that you were Sierra Leonean, this was during the time of the war in Sierra Leone, so everything was blood diamonds.
Nilipohamia Marekani kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu kila mtu aliposikia kuwa unatokea Sierra Leone na hii ni wakati wa vita, kila kitu kilikuwa almasi iliyojaa damu.
Oh, child soldiers.
O, askari watoto.
Were you a child soldier?
Je, uliwahi kuwa askari mtoto?
And they'd say it so candidly. And it almost becomes a moniker that you wear on your neck.
Na walisema hivyo kwa uwazi. Ilikuwa kama bango ulilovishwa shingoni.
And so that was the first kind of time I had to grapple with my identity.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwangu kupambania utambulisho wangu.
There were a number of things that inspired me to come back. I went to this event called Africa Chop House.
Kulikuwa na mambo kadhaa yaliyonitia moyo kurudi.
The American ambassador to the AU, Arikana Chihombori, she gave a talk on why the missing piece of Africa, the piece that's holding Africa back, is the diaspora.
Nilihudhuria tukio lililoitwa Africa Chop House ambapo balozi wa Umoja wa Afrika nchini Marekani wakati huo Arikana Chihombori Quao alitoa mada kuhusu kwa nini kuna kipande kinakosekana, kipande kinachowashikilia Waafrika ughaibuni.
And we that were born in Africa and that left. And she just gave a very moving speech. She said, you Africans that are always saying, this is wrong with Africa, do you not know that the missing part of what's wrong with your country is you?
Alitoa hotuba ya kugusa moyo na kusema, nyinyi wa Afrika ambao kila mara mnasema hii ni mbaya kwa Afrika, hamjui kuwa kinachoisumbua nchi yenu ni nyinyi.
Basically, where do you know where you're from? It's never going to be healed unless you make an effort to reunite with your countries.
Hamwezi kupona kama hamtoweza kuunganisha tena nchi yenu.
At that point, I had already started my production company in New York. I'd registered it and I was doing little things.
Wakati huo nilikuwa tayari nimeanzisha kampuni yangu ya uzalishaji huko New York.
And then I said, you know what?
Niliisajili na nimekuwa nikifanya mambo madogo.
I'm going to figure out how to just move back.
Kwa hiyo nikasema nitatafuta jinsi ya kurudi nyumbani.
I don't know what's going to happen.
Sijui kitakachotokea au ikiwa kitafanikiwa, lakini nitajaribu.
I don't know if it's going to work out, but I'm just going to try.
Sikutaka Sierra Leone ijulikane tu kama mahali pa Ebola, mahali pa almasi ya damu, mahali pa vita, mahali pa askari watoto.
I didn't want Sierra Leone to only be heard, be known as the Ebola place, the blood diamond place, the war place, the child soldier place.
Nilitaka kusimulia aina tofauti ya hadithi.
I wanted to just tell a different kind of story about Sierra Leone.